Tuanzie hapa pasi. Mara baada ya jana ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi dhidi ya Kagera, ushindi wa bao 2-0. Maneno yamekuwa mengi sana kwa fullback Duchu. Nadhani jana ulimtazama Duchu kwa namna ya ukaribu sana. Kuna baadhi ya watu wengi sana wanasema Duchu kwa namna anavyocheza pengine yuko pale pale. Kuna baadhi ya watu wakienda mbali kabisa wakasema kuwa Duchu anavyocheza anacheza kitoto zaidi na astahili kucheza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna performance ya Duchu jana ulivyoiona na siku zingine anavyocheza, ni kweli Duchu yuko pale pale, kiwango chake hakipandi.
Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake. Duchu kwangu mimi binafsi siwezi nikambeza kivile, tumetoka naye mbali na ni mchezaji ambaye bado ana uzoefu na umri wake vile bado ni rafiki. Na tukiangalia mwalimu anamwamini. Wachezaji wako wengi, lakini mwalimu kama mwalimu, sababu mchezo wa mpira si wengine ni mashabiki. Mwalimu huwezi jua kwenye kiwanja cha mazoezi ana Duchu anampa kitu gani mpaka anakuwa anampanga. Target yetu sisi mashabiki ni kupata matokeo. Tukishapata matokeo mengine sisi anakuwa hayatuhusu. Hasa mimi mwenyewe binafsi anakuwa matokeo, na matokeo hasa ya shabiki ni kushinda.
Nyinyi ni matokeo tu.
Hilo ndio tokeo namba moja wa shabiki analolitambua. Lakini mchezo wa mpira kama hivi kwenye ligi, na ligi ni marathon, kuna kuwa na matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Mwenyezi Mungu ametujalia tumeshinda. Duchu jana tumeona kwenye VAR wenyewe hawa wanaosema VSR sijui, kwa hiyo tumeiona amepata adhabu ya kadi nyekundu, na mwenyewe nafikiri kama ulivyomuona hakutarajia, na hata alipotoka alilia sana, mpaka vyumbani naye alikuwa analia sana, lakini najua ndo mchezo wa mpira.
VS.
Lakini kumbe nimegundua Simba yetu hii tunapocheza pungufu ndio inazidi kuwa, yani Simba ndio anazidi kuwa mkali na hatari kwamba mnyama katika asilimia 75 wana struggle, 25 ndio wanawini. Yani Simba ndio mnyama jinsi alivyo. Yani na kama kutakuwa kuna uwezekano hapo mbele ya safari, nitaomba hata viongozi wangu waongee hata na bodi ya ligi pamoja na TFF kama kuna uwezekano, baadhi ya mechi zetu sisi tuwe tunacheza hata wachezaji 9.
Uwezekano. Kaka pasi.
Bro, nilichogundua mimi kumbe tukicheza pungufu Simba sasa ndo anaonyesha yale makucha yake, ndo anaonyesha jinsi ya kupambana. Kama jana ulivyoona, baada ya kuwa pungufu Simba tumepiga mpira mkubwa mno, mpira mpaka mpira wa kumwaika ile kisawasawa. Ndio mpaka kisa cha kusababisha ikaonekana kabisa tumepiga pira senene pasi katerero.
Pila senene.
Hiyo kwa pasi katerero jana watu wote wameona na watu wote jana wameshuhudia. Kwa binafsi mimi nasema kwamba kama kutakuwa kuna uwezekano timu yetu ya Simba Sports tuwe tunaruhusiwa bwana mechi tucheze watu pungufu. Hilo naliamini. Baada ya kucheza pungufu jana tumepiga mpira mkubwa mno. Tumeenjoy sana wana Simba bro. Target na nia ni alama 3. Tumepata alama 3. Tunachoambia mashabiki wenzangu, tusikae kwenye mfumo sababu dirisha lishafungwa. Na hawa ndio wachezaji wetu. Tuwape nguvu wachezaji wetu. Unapoanza sasa hivi kumsema mchezaji, huyo bado tunaye.
Ndio mchezaji wenu.
Huyo ndo bado tunaye. Kama ndo zetu sisi wa Katoliki. Mke mmoja, mume mmoja, ukishapiga pingu ndo umepiga pingu. Kwa hiyo hawa tayari kama ndo akikatusha kwa ndo wetu. Kwa hawa tuendelee kuwapa support. Wewe utakapoanza kumsema yule atoke wewe huyo mpaka dirisha dogo Kwa sisi target na nia ni tuendelee kuisupport timu yetu, dua na timu yetu, mshikamano wote letu liwe hili moja, sio huyu kaongelea huku, kaongelea huku.
Ndio atatoka. Moja.
Tuendelee kuisupport timu yetu. Mimi kwanza napongeza wale wote tuliokuja huku. Unajua kusafiri unakuwa na gharama zako mwenyewe. Wote tumetumia gharama zetu na wote waliokuja huku wote na gharama zao. Lengo na nia nini? Kuisupport timu. Uonyeshe kwanza nje ya uwanja timu inaisupport kivipi? Nachoomba wana Simba wenzangu, hamna mechi ngumu kama hizi tatu. Mechi ya Kagera, mechi ya Mwanza na mechi ya Singida. Hizi mechi tafu ngumu sana.
Ngumu sana.
Kinachotakiwa Simba sisi Sports, hasa mashabiki, tujitolee kwa hali na mali, kwa dua zetu zote tunazoziweza. Hizi mechi tatu tupate alama 9.
Ni kweli kaka Pasi, jana nilipata wasaa kuzungumza na afisa habari Ahmed Ali wa Simba Sport Club, ni kamgusia juu ya X Factor, akasema wachezaji wote walioko Simba Sport Club hao ni X Factor.
Halina mjadala. Hilo halina mjadala bro. Hivyo umemwona Libasse Gueye?
Umeona ni basi.
Umemwona Libasse Gueye? Hivyo wewe tangu umepata akili nani ashaye kupiga? Unajua kuna wachezaji sisi tumepata bahati Mungu katuletea. Lakini kwa mazingira haraka kwa kama Libasse Gueye pale Spain anacheza, hata Ulaya anapewa ujue. Tena kabla kuja, yani muda huu taarifa nikwambia, wale Barcelona walikuwa wanamhitaji Libasse Gueye, hawana mtu kama yule.
Ni basi.
Asubuhi ya leo nachomwambia Magoli bwana Libasse Gueye asiende huko Spain, wamwache.
Wafunge kabisa.
Atupe burudani sisi wana Simba. Hivyo ukimwangalia Elie Mpanzu kibisa wale drill machine kile alichokifanya baada ya kupewa pasi na Libasse Gueye,
Piga kofi hivi.
Kachungulia kwenye shimo hilo hapo. Angalia alichofanya Elie Mpanzu Kibisawala.
Mtu kalamba nyasi.
Alichokifanya kamwangalia kipa kagushi namna hii. Ile ndio mimi naitaga ball dancer.
Boy ndio zile.
Ball dancer. Kati ndio ile pale kuna ball dancer, ball fitness, ball food, ball brain. Ile ball speed sasa ile ndio ball dancer.
Alofanya ili Mpanzu densa.
Elie Mpanzu ile ndio ball dancer. Sasa kipa akawa anamshangaa Elie Mpanzu jinsi, afu Elie Mpanzu akapiga namna hii. Alafu akarudisha wana Simba.
What?
Baachie batalokota penyewe kunyavu. Huyo ndio Elie Mpanzu Kibisawala. Drrr, mashine. Bro, ndio kisa cha Mediali kukuambia wachezaji wetu wote ni ndio maana yake ndio hiyo.
X factor.
Mshamba erewi.
Ndo maana yake.
Ndio maana yake uhalisia wake ndio huo. Hajakosea na yuko sahihi kwa kila jambo Ahmed Ally. Tupo naye Ahmed Ally kwa kila anachoongea, kwa sisi tunaojua football tunajua ndio sahihi. Na ukishajua ndio utagundua kwa nini nimekuambia mpaka kitu kama hicho hapa. Sisi na wao Kagera, sisi ndio tunasema tulikuwa tuko wengi kuliko Kagera. Napongeza Kagera. Kwanza walikuja kwa kutuheshimu, lakini sisi Simba Sports ni timu kubwa. Sio hii Afrika Mashariki na Kati, Afrika wewe kwa jumla. Ukiuliza timu kumi kubwa Afrika, Simba Sports tumo.
Yumo
Najua timu yako haimo katika hizo 10.
timu ya nani?
Utajua mwenyewe na mjomba wako Chogero.
Kaka, basi jana teka bana, tulishuhudia jana teka. Anasemaje? Akasema inabidi mashabiki wampunguzie pressure anayoipitia Ibrahim Doumbia. Jana teka tuliona attempts kama mbili hivi, moja ikala chuma.
Mimi bado niko naye na bado nitatamba naye. Doumbia, mimi bado niko naye na bado nitatamba naye. Nachoambia wana Simba, pasi nyingi nyingi bado niko na Doumbia, sina pressure naye hata kidogo. Kadri siku zinavyokwenda anaanza sasa kuzoea ligi yetu, anaanza kuzoea viwanja vyetu. Sina pressure naye, na imani kabisa atanipa ile kitu ambayo roho mimi inapenda, pasi nyingi nyingi, pasi bila.
Roho inataka.
Bro, ile mashine bro, ile mashine. Na nilikuambia tukimaliza mechi hapa Kagera, Mwanza, nikirudi Singida nitakupa jibu lako na nitakupa jina lake yule pale.
Mwanza utanipa jibu langu.
Ana pressure na yote. Ni mchezaji mwenye kuelewa goli liko vipi. Jana ile ilikuwa kidogo tap tap, kachukua ngoma kwa hivi, ikarudishwa, akamchungulia kipa, kudansi namna hii, kipa naye alikuwa na akili ya ziada kugonga. Napongeza kipa. Angekuwa kipa mwingine hivi angesimama kama kanywa gundi. Ah, tayari pale.
Watu walete. Bora anajivuta hivi tu basi. Basi kituo kinachofuata ni dhidi ya Pamba, na mchezo wenu na Pamba hujawahi kuwa rahisi. Nakumbuka miongoni mwa sehemu mlio drop alama ni pale CCM Kirumba, mliacha alama mbili na mkachukua alama moja. Na Simba Sport Club wa msimu ulioisha alikosa ubingwa kwa alama mbili. Kituo kinachofuata sasa ni dhidi ya Pamba, nyie mnaita watoto wa Gongo Wazi.
Hilo nalitarajia na nalitegemea, nachomba wana Simba kona zote. Hasa hata wale mashabiki wenzangu ambao tunapenda kuisupport timu matawi yote yale, Suka Matelo Mbaya, wekundu wa Terminal, wekundu wa Chalinze, wote tujitokeze kwa wingi katika jiji la Mwanza. Hata wale ambao hawajaja huku Kagera, wote tuonekane Mwanza. Tunakwenda kucheza mechi moja ya fainali. Mechi moja ya fainali.
Ile ni fainali
Fainali ya kuelekea katika mbio za ubingwa.
ubingwa.
Tunakumbuka mwaka jana tulifunga goli, dakika chache goli likarudi tukiwa na kipa huyu Kasari.
Pigwa mua mmoja hivi.
Kwa hiyo na imani kabisa, nachoomba tu wana Simba wenzangu, tujitokeze kwa wingi Mwanza. Target twende tukapate alama tatu. Mechi haitakuwa nyepesi. Pamba na waheshimu, ni timu nzuri na Pamba sio kuwabeza kivile. Kwa hiyo na imani kuna baadhi ya wachezaji ambao tunao sasa hivi waliotoka Pamba, kuna vitu vingi tu watatuambia bwana, Pamba ili muwakamate inabidi mcheze pira la staili gani. Mimi binafsi sina wasiwasi na imani kabisa tunakwenda kupata matokeo pasi na shaka ya aina yoyote bro.
Jana tukupata nafasi ya kuzungumza. Jana zipigwa pasi ngapi jana? Kwenye pila senene, pila nini?
Pila senene pasi katerero.
Pasi katerero. Zilikuwa ngapi zile katerero?
Jana pasi hazikuwa nyingi sana. Jana pasi ilikuwa milioni 765,000.
Pasi
Pasi milioni 765,000.
tunategemea Mwanza kupiga zaidi ya hizo.
Ndio maana yake kama kawaida tutakwenda kupiga pila sato, nitakwambia pila sato nini na nini mbele ya safari, itategemea jinsi nikishaliona lile pila. Kwa mimi binafsi target ni kupata alama tatu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, dua zao, mshikamano wao ndio kuifikisha Simba pale ambapo tunapopatarajia sisi. Hii huyu kaongea hivi, kaongea hivi, tuisupport timu hii logo kwanza. Yaani tudili kwanza na hii logo yetu.
Logo kwanza.
Tukishadili, yani ukishakuwa na akili kwamba kudili na logo, una pressure aina yote. Wewe dili na logo ya mnyama Simba. Jichukulie mimi ni mnyama Simba. Nimekwenda Simba kwa ajili ya mnyama Simba. Dili na Simba yako.
Basi.
Wewe dili na Simba yako. Dili na Ndo nachoomba.
Simba yako.
Na kingine nachoambia tu mashabiki wenzangu, kwanza wanapongeza sana wana Kagera. Jana tulikuwa tuna operation ya kukamata kamata jezi. Nimegundua wengi waelewa. Kwa hiyo nachoomba wana Kagera na mikoa mingine hata Mwanza tunakuja huko. Jitahidini wana Mwanza kuvaa jezi original. Unaponunua jezi original ile shilingi 45,000 ile ni sawa sawa umeichangia timu yako ya Simba Sports Club. Unao uwezo hata kumsema vibaya mchezaji wa aina yote kwa vile ushachangia Simba, japo sio afya kumsema mchezaji. Lakini unakuwa kidogo una kiburi na jeuri fulani kwa vile ushatoa fedha yako. Kwa hiyo wanunue jezi kwa wingi. Tuna jezi yenye quality hali ya juu, mtoko hali ya juu. Sasa hivi nimeona wengi, nimeona pale katikati hapa kuna jamaa mmoja ndo kalifanya vazi lake la harusi jezi. Kaifanya vazi lake la harusi na kapendeza kwa kweli. Jamaa yetu mmoja Amini Kilama. Nimemwona mimi kwenye harusi ya huku, nimeona kavaa ile kapendeza, wana Kagera wote wakafarijika, na jana ukiangalia ndo tumepata starehe. Wana Simba ndio hicho nachoambia wana Simba, mshikamano, dua zao na sala zao, na imani kabisa tutafika mbali.
Paka
uwajenge vibanda na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Shukrani.
Ubaya.